Tulipoingia tu madarakani tulitangaza nafasi ambazo hatimaye leo tumeanza kuwapata wale ambao tulidhani kwamba watatusaidia. Imechukua muda mrefu kuwapata kwa sababu hata wenyewe walikotokea walikuwa na kazi zao. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na shughuli yake unataka kumleta kwako, kuna muda ule ambao lazima naye ajiandae kabla hajaja kwako. Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi kwamba wamemtafuta leo, wamempata leo, kesho atakuja. Kwa hiyo na wao walikuwa na simu zao za kazi, imechukua muda na kule waliko kuwepo kuondoka. Hatimaye baadhi yao wameanza kuripoti na tumewapata leo. Tukadhani ni siku njema ambayo mwanze kuona ni nani yupo na nani ambaye pengine hajafika. Tunao wakurugenzi hapa watatu, tutawatambulisha, na tuna mfanyakazi ambaye tulikuwa naye ambaye tunambadilishia majukumu. Kwa hiyo kwa kuanzia nitaanza kuwatambulisha Bwana Kabea, baadaye wataongea. Naomba simame. Yeye ndio atakuwa mkurugenzi wetu wa masoko. Baadaye mtapata nafasi, atawapa nafasi waongee. Atakuwa mkurugenzi wa masoko. Waliripoti jana tarehe 1. Kwa hiyo leo tukadhani ni vyema na ninyi wanahabari kuifahamisha jumuiya, kuwafahamisha wanayanga kwamba tayari ule utaratibu wa kuwa na secretariat huo ndio mwanzo wake. Kulikuwa na mambo mengi kwamba tumechelewa, lakini kuchelewa ni kwa sababu ya haya ambayo tumeyasema. Wanakuwa na kazi zao, kwa hiyo huwezi kumtoa mtu kule alikokuwepo kwa sababu tu unamhitaji Yanga. Kwa hiyo tumechukua muda kwa sababu ya hilo. Naomba ukae, utapata nafasi ya kuongea. Anayefuatia ni Bwana Thabit Kandoro. Yeye nafasi yake ya kwanza ni mkurugenzi wa mashindano, lakini pia atakaimu katibu mkuu wa klabu. Kwa hiyo na yeye atapata nafasi ya kuongea baadaye, baada ya kushamaliza hizi press. Naomba ukae. Tunaye pale anayesimama watatu Bwana Simon Patrick, yeye ndiye atakuwa mkuu wa kitengo cha sheria, masuala yote ya legal affairs ya klabu, na yeye kama kwa wenzake walikuwa na shughuli zao, imechukua muda kutoka kule kuja huku kuja, lakini kwa niaba ya kamati ya utendaji tuwashukuru hao watatu ambao tayari wamesharipoti. Naomba kae tu, kwa sababu wameonyesha dhamira ya kuja kuisaidia klabu, na kwa hiyo kwa niaba ya uongozi tunawashukuru kwamba wamekubali na wako tayari kuja kusaidia na sisi. Kwa hiyo nadhani mambo mengi sasa yatakwenda vizuri. Na kamati ya utendaji tulimkuta akiwa ndio MCO wetu, baadaye tukampandisha cheo akiwa kaimu katibu mkuu kwa miezi 4. Amefanya kazi ile vizuri sana na tumeridhia kwamba tuendelee naye akawa ni sehemu ya wafanyakazi wa klabu. Lakini sasa yeye kuanzia jana atakwenda kitengo cha masoko, kwa atakuwa ni mmoja wa wafanyakazi wa idara ya masoko ya klabu. Kwa hiyo Dismas atakuwepo, lakini sasa atahamia moja kwa moja kwenye upande ule wa masoko.